Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, na tunaendelea na darsa yetu ya nahwu. Leo tupo katika darsa nambari 2, ad-darsu thani, somo la pili, alfi'lu, kitendo. Alfi'lu, kitendo, taarifuhu, taarifu yake, huwa nacho kalimatun, ni neno, huwa kalimatun, nao ni neno, tadullu, linajulisha, ala husuli amalin, juu ya kupatikana kazi, fi zamanin hadirin, katika muda uliopo, au mustakbalin, au muda ujao. Anwauhu thalathatun, aina zake ni tatu: madhin, muda uliopita, wa mudhari, na muda uliopo endelevu, wa amrun, na amri, kitendo cha kuamrisha. Fil fi'lu al-madhi, basi kitendo cha muda uliopita, taarifuhu, taarifu yake, maana yake, huwa nacho kullu fi'lin, ni kila kitendo, yadullu ala husuli amalin, kinajulisha juu ya kupatikanika kazi, fi zamani al-madhi, katika muda uliopita. Ai bimaana ala huduthi amalin, juu ya kutokea au juu ya kuzuka kazi, madha, iliyopita, wantaha, na imeisha, kwamba muda wake ushaisha, kabla zamani takallum, kabla ya muda wa kuzungumza, bimaana kabla tujazungumza ilo jambo lishafanyika. Mithaluhu, mfano wake, kataba, ameandika, wa qaraa, wa kharaja, amesoma, ametoka. Taqul, unasema, kataba talibu darsa, ameandika mwanafunzi darsa, kwamba kitendo kishafanyika. Alamatuhu, alama yake, alama ya hiyo fi'lu madhi, an yaqbala taa at-ta'nith as-sakina, ni kukubali ile te ya uke yenye sakne. Ay bimaana an yasiha, ni kusihi, an talhaqahu, kukutana nayo, taa at-ta'nith as-sakina, ta ya uke yenye sakne. Mithlu, mfano, kataba, neno kataba, taqulu au taqulu, unasema katabat Fatima, maana imeingiliwa na ta hii ya at-ta'nith. Fattisalu ta'i at-ta'nith as-sakina, bas kuungana te ya uke yenye sakne, bikataba, na neno hili kataba, yadullu ala annaha fi'lu madhi, najulisha kwamba hiko ni kitendo cha madhi. Wa hukmuhu, na hukmu yake, yubna alfi'lu almadhi ala alfathi, inajengewa fi'lu madhi juu ya fatha, isipokuwa itakapoungana na dhamiri ndio inakuwa inataghayyar, kama tunavyotaka tuone hapo mbele. Hii ni jedwali ya irabu, na kama tulivyoeleza kwamba tutatuma vitabu maalum kwa ajili ya irabu, na kwa wale ambao waliopo katika magrupu natumai washavipata, kwa sababu tushavituma tayari vitabu ambavyo tutavitumia katika somo hili la irabu inshallah. Na kwa wale ambao wasiwepo hawapo katika magrupu, basi watafanya mawasiliano nasi kwa ajili ya kuweza kuvipata vitabu hivyo, na inshallah taala hivi karibuni tutakianza. Alkalimatu, neno, i'rabuha, irabu yake, kataba ni fi'lu madhin, ni kitendo cha madhi, mabniyun ala alfathi, kimejengewa fatha, kumalizia la mahalla lahu min al-i'rab, lakini tutakuja kufafanua zaidi katika darsa hiyo ya i'rab. Katabat ni fi'lu madhin, kitendo cha madhi, mabniyun ala alfathi, kimejengewa juu ya fatha. Wataa, na hiyo te, tau at-ta'nith as-sakina, ni te ya uke ni sakne, harfun la mahalla lahu min al-i'rab, ni herufi ambayo haina sehemu ya i'rab. Alqaidatu, kanuni, alfi'lu, kitendo, huwa kalimatun, nacho ni neno ambalo, tadullu, linajulisha, ala husuli amalin, juu ya kupatikana kazi, fi zamanin, katika muda maalum. Anwauhu thalatha, aina zake ni tatu: madhin, kitendo cha muda uliopita, wa mudhari' wa amr. Falfi'lu almadhi huwa nacho kullu fi'lin, ni kila kitendo, yadullu ala husuli amal, kinajulisha juu ya kupatikanika kazi, fi zamani almadhi, katika muda uliopita. Wa alamatuhu, na alama yake, an yaqbala taa at-ta'nith sakina, ni kukubali te ya uke ni sakne. Wa hukmuhu, na hukumu yake, yubna ala alfathi, inajengewa juu ya fatha, isipokuwa itakapoungana na dhamir ndo itakuwa inataghayyar, inaweza ikajengewa juu ya sukuni kama tunavyotaka tuone hapo mbele. Amthilatu alfi'li almadhi almabniyi ala alfathi, Mifano ya kitendo cha madhi iliyojengewa juu ya fatha. Dakhala ameingia, fahima amefahamu, amila amefanya, amana ameamini, samia amesikia, nama amelala, safara amesafiri, mata amekufa, qara amesoma, salla amesali, akrama amekirimu, jalasa amekaa. Almunaqashatu, majadiliano, fi qawlina, katika kauli yetu. Kataba talibu darsa, ameandika mwanafunzi darsa. Ala madha, juu ya nini? Tadullu kalimatu katab, linajulisha neno katab. Tadullu ala fi'lin, linajulisha juu ya kitendo. Fi ayi zamanin, katika muda gani? Hadatha hadha alfi'l, kimetokea kitendo hichi. Hadatha fi zamani almadhi, kimetokea katika muda uliopita. Madha yusamma alfi'lu alladhi, nini huitwa kitendo ambacho hadatha fi zamani almadhi, kimetokea katika muda uliopita. Yusamma fi'lan madhiya, huitwa ni kitendo cha madhi. Ma alamatu alfi'li almadhi, ni ipi alama ya kitendo cha madhi? An yasiha, ni kusihi. An talhaqahu, kukutana nayo tau ta'nithi sakina, te ya uke ni sikne. Mal harakatu allati, ni ipi haraka ambayo wudiat, imewekwa ala akhiri alfi'li almadhi, mwishoni mwa kitendo cha madhi. Alfathatu, fatha. Madha naqulu, tunasema nini? Fi lfi'li almadhi alladhi, katika kitendo cha madhi ambacho ala akhirihi fatha, mwishoni mwake kuna fatha. Tunasema mabniyun ala alfathi, kimejengewa fatha. Naam, sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kama tulivyoeleza kwamba masadi mtu anajifanyia mrajaa mwenyewe. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.